Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi wapendwa watazamaji wa PMP Gospel TV. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Siku ya leo ningependa tuongelee parapanda ya mwisho. Watu wengi hawaelewi nini maana ya parapanda. Kuna wimbo fulani umeimbwa na Fanuel Sedekia. Kuna siku huu wimbo nilikuwa na redio siku moja nilipokuwa shuleni. Nilijaribu kucheza nikiwa bwenini kidogo tu, kwa sababu mimi nilivutiwa na ujumbe wake, lakini baada ya kucheza, yani bweni zima lilikuwa linalia na kidogo wanipige hivyo wanafunzi. Sijui niliwakumbusha nini, nadhani niliwakumbusha machungu au masaibu ambayo yalishawahi kutokea katika maisha yao, kama kufiwa na wapendwa wao. Kwa hiyo huu wimbo ulikuwa unaimbwa, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, waliookoka watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Sasa yani nilipo play huu wimbo, bweni nzima tu lilikuwa na vilio. Lilikuwa na vilio. Wakalia, wengine wakanitukana, unatuwekea nyimbo gani hizi? Kwa wanaume wakawa nalia. Sasa nikawa sielewi, lakini mimi nikawa nimependa huu wimbo parapanda italia, na wale ambao watakuwa wamempa Bwana maisha yao watakuwa washanyakuliwa kumlaki mawinguni. Sasa nikawa nawaza kwa nini wanalia? Anyway, leo nimeleta parapanda ya mwisho. Parapanda kwa lugha rahisi ni tarumbeta au baragumu, yani ni matarumbeta. Matarumbeta au mabaragumu yalikuwepo ya aina nyingi kulingana na nyakati. Nyakati za zamani za kale, mabaragumu yalikuwa yanatengenezwa kwa, yani yale mabaragumu yalikuwa yanatengenezwa kwa pembe za wanyama. Kwa hiyo walikuwa wanapuliza, lakini wakipuliza anatoa mlio kutoka, mlio ulikuwa unatoka katika pembe zile za wanyama. Tofauti na nyakati zetu ambapo mabaragumu kwa sasa yanatengenezwa kwa shaba na wakati mwingine yanatengenezwa kwa chuma. Katika nyakati za zamani za kale, mabaragumu yatumika katika nyimbo, hata miaka ya leo yanatumika hivyo hivyo katika nyimbo. Sema labda tuseme kwa sababu ya teknolojia itakuwa yamebadilika. Yamebadilika katika milio na ujuzi wa kupiga na urahisi wa kupiga. Katika maandiko tunamsoma Daudi katika Zaburi. Kwa uwezo wa Roho Daudi anasema hivi, Zaburi sura ya 150 mstari wa 3. Daudi anasema msifuni, yani msifuni Bwana, msifuni kwa uvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi. Kwa unaona kabisa kwamba kipindi hicho walikuwa na msifu Bwana kwa hivyo vifaa, ikiwepo pamoja na tarumbeta au baragumu ambazo kama tulivyoona mwanzo zilikuwa zimetengenezwa kwa pembe za wanyama. Pamoja na hayo, baragumu lilitumika pia kuashiria mwanzo wa jambo fulani au mwisho wa jambo fulani. Kwa mfano, katika Biblia Wanaisraeli walipokwenda vitani, baragumu ndio ilikuwa ikitambulisha mwanzo wa vita au mwisho wa vita. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 8 tunaona malaika wakiwa na baragumu 7 wakitangaza mambo yatakayokwenda kutokea kipindi kifupi kijacho zitakapopulizwa. Tunaona tukisoma katika Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza tunasoma hata alipofungua muhuri wa 7. Ina maana Kama ulifuatilia somo langu la jana kuhusu Ufunuo sura ya 4 na sura ya 5, tunaona Yesu Kristo alikabidhiwa kitabu chenye mihuri 7, ambapo kila muhuri ulipokuwa ukibanduliwa, sura ya 6 hiyo, kuna kuwepo na tukio fulani, kuna kuwepo na tukio fulani, kuna kuwepo na tukio fulani, kuna kuwepo na tukio fulani. Sana sana walianza na farasi wenye rangi kijivu, nyeupe, nyeusi na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa wanaashiria matukio fulani. Kwa hiyo kadiri alivyobandua akabandua mpaka akafikia muhuri wa 7, ndo tunasoma katika sasa Ufunuo 8 kwamba alipofungua muhuri wa 7 kwenye kitabu kile alichopewa na Baba, alichopewa na yeye aliyeketi katika kiti cha enzi. Hata alipofungua muhuri wa 7, kukawa kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. 2. Nami nikaona, yani Yohana anasema, nami nikawaona wale malaika 7 wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu 7. Kwa hiyo ina maana baragumu ya kwanza ikapulizwa, kukatokea kitu fulani, ikatokea janga, ikatokea nini. Hayo yote yalitabiriwa kwamba kadiri baragumu inapopulizwa kuna kuwepo na tukio fulani, mambo yaliyokuwa yametabiriwa. Sana sana ile tarumbeta ya mwisho, ile tarumbeta ya mwisho ndio inakuwa na muhimu zaidi, kwa sababu ndipo mwisho wa dunia unapokuja kutokea. Baragumu ya mwisho ilipopulizwa, ina maana maandiko yanasema sura ya 11, Ufunuo sura ya 11 mstari wa 15, neno la Mungu linasema malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, sasa sikia, ufalme wa dunia umekwisha kuwa, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Sikia, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Kwa hiyo anasema na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi, katika viti vya enzi vyao, wakaanguka kifurifuri, wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Mungu Mwenyezi, uliyeko, uliyekuwako na uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Mataifa walikasirika, na hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuwahukumu waliokufa na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waiharibu nchi. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake ikaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme, sauti na radi. Kukawa na umeme, sauti na radi, na tetemeko la nchi, na mvua ya mawe nyingi sana. Kwa hiyo unaona, hiyo ndo siku ya kiyama, hiyo ndo siku ya hukumu. Hiyo ndo siku ya hukumu. Parapanda ya mwisho inapopigwa, ndo Yesu Kristo anakuja. Tumsikie Yesu anasemaje. Kwani Yesu alisemaje kuhusu parapanda? Alipokuwa akitabiri ujio wake mara ya pili. Sasa unaweza kulinganisha na zile sauti, unaweza kulinganisha na baragumu ya 7 ambapo malaika wa 7 alipopiga. Unaona wale wazee 24 wakaanguka, wakasema sasa kumekuwa na ufalme. Sasa Yesu anasemaje? Sikia. Kule tumeona kabisa kwamba kukawa na tetemeko kubwa, kukawa na sauti, kukawa na radi, kukawa na umeme. Kwa ina maana sasa angalia Yesu alichosema katika Mathayo sura 24 mstari wa 9 na kuendelea, mstari wa 29, Mathayo sura 24 mstari wa 29 na kuendelea. Yesu anaendelea kuambia yale. Ukisoma sura yote utaona mambo mengi ambayo aliyatabiri kwamba baada ya yeye kuondoka yatajiri mpaka yeye atakapokuja aliyaongea. Anasema lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwangaza wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, na watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu ya utukufu mwingi, naye atatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda. Sauti kuu ya parapanda. Kwa hiyo baragumu, sauti kuu ya parapanda ambayo malaika alipiga katika Ufunuo. Nao watakusanyika, nao yani malaika hao, nao watawakusanya wateule wake, nao watawakusanya wateule wake kutoka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu wa mbingu. Kwa hiyo akasema kwamba kwa mtini jifunzeni mfano, kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambue ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Naona? Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaongelea parapanda. Kwa hiyo unaweza kuiona kwamba parapanda ya mwisho itakapolia, Yesu Kristo anashuka kwa kusanya wale wateule. Kadhalika pia sisi wa Kristo hivi karibuni baragumu moja la mwisho litapigwa kwetu. Baragumu hilo au tarumbeta hiyo, baragumu hilo ni parapanda ya mwisho ambayo watakatifu wote waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo watanyakuliwa juu kwenda kuonana na Bwana juu mbinguni. Baragumu hilo halijatengenezwa kwa pembe za wanyama wala shaba, bali ni malighafi ya mbinguni. Kwa hiyo malaika watatoka nalo mbinguni. Sauti ya baragumu hilo litapenya. Sasa haya ndo maajabu, kwa sababu hilo litapenya. Sasa haya ndo maajabu, kwa sababu sauti ya baragumu hilo litapenya mpaka wafu watasikia sauti yake na kutoka makaburini. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni furaha na shangwe kwa wale waliompokea Kristo, lakini itakuwa ni huzuni. Ndio maana Yesu anasema mataifa yote wataomboleza, watalia na kusaga meno kwa wale ambao walidharau ujumbe wake. Ndio maana anasema kwamba Injili itahubiriwa kwa watu wote, mataifa yote, ulimwenguni mote, kuwa ushuhuda. Sio kasema kwamba kusikia. Mathayo sura 24 mstari wa 14 anasema, Yesu anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Yaani pale ndo baragumu itakapopulizwa. Je, umejiandaaje mpendwa? Tukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 51, Paulo yeye anawaandikia kabisa Wakorinto, akiwaambia kabisa akisema, angalieni nawaambia nyinyi siri, Hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 tukianzia mstari wa 15 anasema, kwa kuwa twawaambieni, anawaambia Wathesalonike, kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Mungu, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. 16 Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti kuu ya malaika na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai. Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao watakuwa hai wakati Kristo anarudi. Sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika wingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. La, furaha, furaha iliyoje, furaha iliyoje, furaha iliyoje, kuwa pamoja na Bwana. Nikualike kabisa, usikose siku hiyo, usikose siku hiyo. Jiandaeni, jiandaeni, maana Bwana yupo mlangoni, ambapo parapanda ya mwisho itapigwa. Bwana na awabariki.